Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kipindi kingine tena kinachozungumzia madhara ya shetani. Kama ulivyosikiza vipindi vingine, tukasema tunaendelea kutoa biashara njema ya watu kujua hali za maisha yao na kujua afya zao. Ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliridhia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa muda tulionao tulibakisha dalili zile chache ambao mwisho ni dalili 21. Tunahitaji kuzungumzia sasa tena namna gani dalili ya mtu aliyekuwa na shetani. Narudia kwamba watu wengi wanashindwa kutofautisha maradhi ya uchawi, maradhi ya shetani au kijicho au husda. Unapofikwa na matatizo haya, ndugu yangu Muislamu, unaweza ukajikuta wewe kila unalofanya haliendi, kila unakokwenda kubaya, ukipata pesa ikai, huwezi kuenjoy katika ndoa, mambo yako yote yanakuwa vululu vululu. Kwa nini ufikie hali hiyo, ndugu yangu Muislamu? Kwa nini ufikie hali hiyo? Mwenyezi Mungu ametupa akili na maarifa ili tuyatumie katika njia ya kheri, tusitumie katika njia ya shari. Kwa sababu kuna watu Mungu amewapa maarifa, yale maarifa wanatumia vibaya kudhuru watu, kuloga watu, kudhulumu watu, kuwafanyia watu usanii, kitu ambacho ni kibaya kabisa. Sasa utajuaje kama umeathiriwa na shetani? Dalili ya 14 ni kutokwa na majipu chunusi mwilini na hususani usoni. Hii ni dalili ya mtu aliyeathiriwa na uchawi au shetani, na uchawi huu ni aina ya uchawi wa husuda au hasadi. Kutojisikia raha unapokuwa nyumbani. Ukiingia tu nyumbani unahisi nafsi yako nzito, ukisemeshwa na kaka yako, ukisemeshwa na mama yako, ukisemeshwa na mke wako, ukisemeshwa na dada yako na ndugu yako wa karibu, yoyote aliyoko nyumbani, unajihisi kero kabisa, yani unamtukana kwa sababu nimekusikia, bwana picha huko, yani unakuwa mkali tu wewe ukiwa nyumbani. Lakini ukitoka nyumbani unajihisi mwepesi sana na unaongea na watu wabaki vizuri kabisa, mpaka ndugu anashangaa, huyu bwana mbona huyu mwenzetu akiwa nyumbani maneno mabaya, lakini ukiwa nje ya nyumbani wewe unakuwa mtu mwema. Hii ni tatizo, umefanyiwa uchawi wa kijicho na wahusuda, unavuruga familia. Na kuna wengine wana majini umu subiani, linakuwa ni tatizo la familia. Familia yote inaharibikiwa maisha. Mnakuwa mmesoma, hamwezi kuoa wala kuolewa, mnakuwa mkiolewa mnaachwa, mkioa mnaacha, hamwezi mkatafuta pesa mkapata, mkitafuta pesa hazikai. Wengine ni gubu kila siku na migogoro ya nyinyi kwa nyinyi ya kifamilia, mpaka unashangaa. Ili ni tatizo la mtu kuwa na shetani wa hasadi au kijicho. Dalili ya 16 kuwa na hasira hiyo. Dalili ya 17 kusikia maumivu kwenye kichwa sehemu ya nyuma. Unakuwa unasikia maumivu makali sana huku sehemu ya nyuma kwenye kichwa, makali sana. Yaani kichwa kinauma. Ukienda hospitali daktari anakupa dawa, lakini zikiisha dawa maumivu yale yale. Dalili ya 17 ni kusikia maumivu. Dalili ya 18 kusikia uzito mabegani kwako, utafikiri umebeba kitu. Ni huyo shetani kufanyia usanii. Dalili ya 19 kutokwa rangi fulani mwilini mpaka ukajiuliza alama hii imetoka wapi. Yeye unakuwa na alama katika maungo yako ya mwili mpaka unasema alama hii imetoka wapi. Dalili ya 20 maumivu ya kichwa chenye kuhamahama, leo kitauma huku, kesho huku, kesho kutwa hapa, yani kinakuwa kinahamahama. Dalili ya mtu mwenye shetani. Dalili ya 21 kujisikia uzito kwenye kifua, inakuwa unasikia miguu inakufa ganzi. Na wengine paka ndani ya nyumba mnakuwa mlaliki, ndani ya nyumba mkaliki. Ukiingia ndani ya nyumba unasikia kero, huna amani na nyumba yako, huna amani na mke wala watoto. Na uchawi wengine wanafanyiwa kwa kulogwa, wengine wanaingiwa na mashetani, wengine mashetani tu wamewaingia, kwa sababu mashetani wanakaa mazingira ambayo wanadamu hupita. Hizi ni dalili. Lakini dalili hizi, ndugu yangu Muislamu, huwezi ukazitoa kwa akili zako au kwa kudanganya mtu kufanya kitu ambacho huna taaluma nacho, au kumtoa shetani mtu kumbatilishia uchawi kwa kutumia njia ya kishirikina. Ni njia mbaya sana, Na kwa kweli kama Waislamu hatukuacha mambo ya ushirikina, wallahi tutaangamia. Tuelezane ukweli, tutaangamia. Kuna watu wengine mpaka wanajiingiza misikitini wana mahirizi, wengine wanasali huku wachawi, wengine wanasali huku washirikina. Yaani ushirikina ina maana uamini kwamba Mungu anaweza kukusaidia, uamini kwamba mtume ana msaada kwako. Hakuna mtume aliyekuwa mshirikina duniani, hayupo. Wewe shiriki kwa nini umeng'ang'ania? Kwa hiyo tuseme yoyote mwenye matatizo haya, na kuna watu kama nilivyoeleza mwanzo wana matatizo mpaka wanashindwa kufanya tendo la ndoa. Namba yangu ya WhatsApp iko hapo, nipigie kama una shetani, kama una dalili yote tuliyoeleza, na hata kama una sukari. Naeleza tena, sukari si ugonjwa wa mchezo. Sukari si ugonjwa wa mchezo brother. Usifanye mchezo na sukari, utapoteza viungo kimoja kimoja. Sasa baadhi ya watu wasiokuwa na uwezo wa kufika kwamba ni kadari ya Mungu. Kadari gani wewe bwana, wewe usidanganye. Yaani wewe unaambiwa unaumwa, tumia dawa, utaki. Wakati aliyeleta akili ya dawa na maarifa ya dawa ni Mungu. Na Mtume kathibitisha kila ugonjwa una dawa. Sasa unaambiwa dawa hii tumia, utaki. Unatumia akili zako. Ukiathirika utasema Mungu ndio kadari yake. Wewe ni mjinga. Na mtu mjinga, Mungu hapendi kundi la watu wajinga. Mungu anapenda kundi la watu wenye uelewa. Na ndio maana hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mungu alimwambia soma. Na kusoma hii kauli watu waelewe. Watu wengi wamekuwa na akili za ajabu. Utamkuta mtu anatembea na kitabu, akifika sehemu amekaa anajisomesha kitabu yeye mwenyewe, eti kwa sababu anajua Kiarabu au Kiingereza anajisomesha. Wewe, hiyo sio elimu. Elimu ina utaratibu wake, shekhe. Unapoambiwa soma, awepo atakaye kusomesha. Usomeshwe uelewe mantiki ya ile aya, sababu nuzuli ya aya, mantiki ya kile kitabu, ya lile andiko, uelewe. Huwa napenda sana kutumia mfano. Mfano hivi, mtu ukiwa na degree ya uchumi, ukiletewa kitabu cha mwanafunzi anachukua degree ya udaktari mwaka wa 3 au wa 4, ukaambiwa soma hiki, utashindwa kukisoma? Utasoma. Lakini unaposoma yale yaliyoandikwa mle utayajua? Ujui. Matumizi ya yale unayosoma unaweza? Uwezi. Kwa sababu wewe usomeshwi, unasoma. Kwa sifa ya elimu ni kusomeshwa. Watu waache mzaha. Na ndio maana kuna level ya elimu. Kuna darasa la kwanza mpaka la 7 ni elimu ya msingi. La 7 mpaka form 2 mpaka form 4 ni elimu ya secondary. 4, 5 mpaka 6 ni elimu ya sekondari. Unatoka form 6 sasa unakwenda chuo, ndio wanaita elimu ya juu. Ukimaliza degree ya kwanza, wewe huwezi ukatisha watu ukasema wewe mwanachuoni, wewe ni msomi tu wa kawaida kama wasomi wengine. Lakini una uelewa mkubwa wa kuweza kufanya mambo na taaluma uliyoisomea. Unachukua degree ya pili tunaita masters. Unachukua ya tatu baada ya research inaita PhD. PhD wewe ni doctor. Sio doctor wa kutibu, ni doctor una doctorate kwa professional yako ulionayo. Sasa ukishakuwa wewe doctor popote duniani, kama ni daktari wa uchumi, unaweza ukenda ukatoa maoni yako na jamii ikasoma mawazo yako na ikafanikiwa. Sasa wewe ni mwanachuoni, kwa sababu hakuna elimu zaidi ya hapo, ila unafanya research unakuwa profesa. Sasa wewe unaweza kuwa mwanachuoni ukitoa mawazo yako na mtu akiyapinga kutokana na taaluma ulioisomea, basi huyo mtu ni mjinga, ni mjinga, ni mjinga, afai hata katika jamii. Na ndio maana Mungu akawafadhilisha sana wanavyuoni, akasema wao sawa wanaojua na wasiojua. Na Mtume akasema wasomi wote, wanavyuoni wote ni warithi wa kwangu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini alisema ni warithi wake? Ina maana Mtume ndio baba wa elimu, ndio bingwa wa taaluma zote. Kwa soma utakavyosoma utakuwa umemlisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukisoma ushirikina umelisi kwa shetani, kwa sababu mtume huyu hakufanya shirki. Kwa ni watoe hofu kwamba ndugu zanguni, yoyote mwenye matatizo yake, mwenye shida yake ya mashetani, ana sihiri, hebu nipigie simu Sheikh Mwaipopo. Namba yangu ya WhatsApp iko hapo, inapita taratibu kabisa hapo na imewekwa hapo kwenye skrini yako ya simu. Mimi nitaipokea simu yako, nitakutumia dawa zangu popote ulipo, na inshallah hata uwe Ulaya, Marekani, Uarabuni, utapata dawa zangu Zitakusaidia. Lakini nitoe tena angalizo jamani, mtu anayepiga simu basi ajihisi kwamba amejipanga, yuko serious kwa ajili ya kupata huduma. Usije ukapiga simu unahitaji tu maelezo basi. Ndio watu wengi wanakuwa na tabia hizi, si vizuri. Nasema si vizuri kwa nini? Hii simu hapo unavyoona imetulia, nimeizima. Linapigiwa na watu wengi mno mpaka unachoka. Sasa unakuta mtu kwa wakati mwingine umechoka, unamjibu tu juu juu, mtu anachukia kwamba una kiburi. Sio kiburi. Huwezi kwenda hospitali kwa daktari, na hii ni dharau tu, kwa sababu labda mtu anaona huyu shekhe ana kanzu ana ndevu. Hapana, mimi natoa taaluma kama taaluma nyingine. Hakuna kliniki ya jini, lakini mimi Mwaipopo natoa jini. Hebu sikiliza sauti hizo, nimeziweka hizi clip leo, zisikilize namna gani napambana na watu. Na hata kama utakuwa mbali, nikikupa mafuta haya, wallahi billahi, wewe ukipaka shetani anaondoka. Sasa hawa nilikuwa nawachomoa majini kwa lazima.
Wewe jini gani? Sema utakuja kuuawa. Sema wewe jini gani?
Haya, wewe jini gani?
Eh? Wewe jini gani?
Mimi mahaba.
Mahaba.
Namsumbua sana hata nyumbani nayo.
Wewe mahaba.
Mali zake sipati, mali zake hapati, hela zote hapati, nyumba aishie na mambo mengine nyumbani wanampelekea pale mikosi mingi.
Ah, wewe utakufa kweli.
Nakufa! Nakufa!
Umetumwa ama kuja mwenyewe?
Nimetumwa, nimsumbue sana nyumba yake ipe, nyumba ile kilimo mpunga sipate, hata hivyo kapata kidogo.
Na nani alikutuma? Nani? Kapata kidogo eh?
Jamaa mnaniumiza, mnaniumiza.
We tulia,
Tulia wewe.
Haya, natoka, natoka leo, natoka ndio.
Unauawa. Unatoka. Ah. Wewe kila siku kwa nini unaenda unarudi?
Siji kurudi tena, sirudi tena, sirudi tena.
Eh?
mshenzi wewe,
Nirudiaga kule kwa mzee alinitoa, lakini nimerudi sana.
umerudi tena eh?
Umerudi tena kwa unajionyesha
Alo,
Umetumwa eh?
ni mwamba.
naumia jamaa, kwenye mkono
Eh?
Unakufa
naumia, naumia.
Ngoja.
Ongeza kidogo. Eh? Unaumia?
Naumia, naumia, naumia.
Eh.
Tia mafuta huyu tumuue kabisa.
Ah, mnyeshe.
Sasa uwawe kabisa hao, uwawe, kunywa mafuta uwawe, una adabu.
Mimi sirudi tena kweli mzee, nilikuwa namtania, nimeenda, nimerudi.
Unamtania? Unamtania, huyu ni mtani wako.
Kunywa, mimi mtani wako mimi, kuna mtani wako hapa.
Ah, kunywa kwanza.
Meza
Kunywa.
tunakutania, kuna mtani wako hapa,
Sirudi tena sasa hivi. Namtania, sirudi.
Unamtania nani?
unamtania tu, kuna mtani wako hapa, una adabu.
Ah, nani mtani wako?
Mzee wewe mnapitiwa, usifiwe milele.
Msifiwe nini?
Usifiwe milele.
Eh, unasema?
Usifiwe milele.
Msifiwe ndo nini?
Milele. Yani wewe mkubwa sana. Yani unatutoa sisi kwenye nyumba hii.
Bora tutoe. Hii sio nyumba
Unatoa.
Hii sio nyumba, huu si mwili wa mtu.
yako wewe. Huyu binadamu kiumbe wa Mungu.
Nihurumie.
Hakuna kuhurumiwa.
Hurumia, hakuna cha kuhurumia.
Wewe mbona kumhurumia huyu?
Mbona
Mbona umhurumia?
Nimemtesa sana.
Eh?
Mapato yote hapati vitu vingi.
Wewe ulitumwa na nani? Ili umfanyeje?
Nani?
Na mtu huyu mara kwa mara.
Ili umfanyeje? Haya, funga safari.
Haya, fanya safari na usirudi.
Haya.
Funga safari.
Kwa ngapi kwanza? Ngoja ngoja.
Kwa lazima. Sikiliza baada ya kunywa wanavyotoa ushuhuda. Na hawa labda wangekuwa ni Waislamu kwa asilimia kubwa, ungesema nimewapanga. Hawa wamo Waislamu, wamo Wakristo, wamo wasiokuwa na dini ambao wanakuja wengine kutoa shukrani kwa kazi ndio wafanyia. Na sikufanya kwa akili zangu, nimemwangalia Mungu kaelekezaje, mtume kaelekezaje. Sikiliza hawa watu wanavyowatoa majini, jini anaposema hapo unamsikia anavyopiga kelele, watu wanavyotoa ushuhuda wao wenyewe. Sasa nimalizie na kusema kwamba na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, amesema Mtume wa Mungu rehema na amani ziwe juu yake, katika hadithi sahihi iliyopokelewa na Abu Huraira radhi za Mungu zimfikie, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jiepusheni na madhambi saba. Sikiliza Muislamu, na mwisho wa mtu mbaya ni mbaya tu. Mwisho wa mtu muovu mwisho wake ni mbaya. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wakamuuliza Mtume, ni madhambi gani haya Mtume wa Mungu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, jambo la kwanza kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Leo washirikina ni wengi katika sisi Waislamu. Shiriki ndio imekuwa sehemu ya kimbilio la dini. Ukimweleza mtu akusikii. Katika madhambi saba yanayoangamiza umma ambayo hayana msamaha siku ya kiyama ni ushirikina. Mtume anasema hapa ni shiriki. Dhambi ya pili, uchawi. Leo uchawi watu umekuwa kama fashion. Kama unao uchawi katupe we mzee, utaangamia bule, utakwenda motoni. Nayo macho mekundu, utakwenda motoni. Dhambi ya tatu, Mtume akasema kuua nafsi aliyoiharamisha Mwenyezi Mungu. Mtu unakwenda unaua watu, Bila sababu yoyote ya msingi, eti kwa kisingizio hao sio Waislamu wa Kristo, eti kwa sababu tu wewe umepingwa na huyu mtu unaenda kumuua, eti kwa sababu afuate akida yako. Wewe nani? Mbona Mungu kamvumilia? Wewe kwa nini umvumilii? Wewe kwa nini umvumilii? Wewe nani kwanza katika hii dini? Dhambi ya nne ambayo Mtume amesema haina toba ni madhambi ya kuangamiza sana, kula riba. Na Mtume akafanua watu wanaokula riba, yani ni sawa mchukue mama yako mzazi umpeleke mbele ya Kaaba ukamzini, ndio uchache wa dhambi ya riba. Leo watu riba imekuwa ndio sehemu ya makimbilio yao ya maisha yao. Wallahi thumma wallahi, na hapa kiapo kikubwa Mwaipopo, tutakwenda tukayaone haya yote tunaoelezana. Dhambi ya tano, kula mali za mayatima. Watu wamejaa matumbo wanakula mali za yatima na kuziwia sadaka. Wanawanyang'anya yatima, wanawapola. Yatima ni mtu aliyefiwa baba chini ya umri wa miaka 18. Akifikisha miaka 18 amebalaghi, sio yatima tena. Huyu atakuwa ni Muislamu na afanye kazi, Allah atamfanyia wepesi na apewe kazi afanye inshallah. Dalili ya sita, kukimbia katika vita, yani jihad. Vita ambayo muumini imetokea, vita ambayo kadhi au mufti au mashekhe wanavyoni wamekaa wakasema kwa hili tunaenda kupigana kwa ajili ya dini ya Mungu inadhalilishwa. Wewe mapigano yameiva, unakimbia kunusurika usife. Wewe siku ya kiyama huna toba, ukifa moja kwa moja finali jahanamu khalidina fiha abadani, na Allah atukinge na hayo. Dhambi ya saba, kuwasingizia waumini waliojihifadhi kuwa wazinzi. Yani wewe unawasingizia watu waumini waliojihifadhi na uzinifu, wakamwogopa Mungu kuzini, ukasema yule mzinifu amezini, yule amezini. Ni dhambi mbaya katika madhambi ambayo yataangamiza siku ya Kiyama. Acheni kufanya mambo haya. Hii imepokewa na Bukhari na Muslim, ni mtafaqun alayhi, ni hadithi sahihi, Bukhari na Muslim. Kwa kama utapinga, pinga kwa kiburi, kwa sababu sasa hivi watu tumejengwa viburi, kuangalia anayesema nani, yule Mwaipopo si alisilimu tu. Sasa nikisilimu tu kwani wewe inakuhusu nini? Ndio nimesilimu, lakini nasimamia kweli, nasimamia haki. Ushirikina umekuwa ndio chaka. Leo mtu paka misikitini watu wanalogana. Wallahi watu wanang'ang'ania misikiti kwa kuloga watu. Mtu kuongoza watu msikitini hawezi, amekaa watu maendeleo hakuna, lakini anang'ang'ania, ukimtoa na kulogeni. Misikiti mingi inaendeshwa kwa mfumo huo. Leo maskini ya Mungu tunashindwa maarifa tena Waislamu walioko Ulaya. Wallahi billahi. Kila siku watu wanasema oh, Ulaya makafiri makafiri. Lakini waulizeni Waislamu walioko Ulaya, mimi kila siku naongea nao. Na wauliza wananiambia maneno. Yaani ukiongea na Muislamu walioko Ulaya, mpaka unaona ongea na Muislamu mwenye akili na maarifa kweli kweli. Wallahi billahi. Yaani unaona kabisa Muislamu aliyoko Ulaya, nimeongea na Waislamu walioko Ujerumani, walioko Uingereza, walioko Marekani, walioko Canada, walioko Spain, walioko Rome, walioko Ulaya yote. Wanaambia Bwana Mwaipopo, maisha tulionayo huku, acha maisha ya kawaida, maisha ya kidini tunaheshimiwa kuliko. Tuna uhuru wa kufanya ibada, tunasaidiana, tunapendana, tuna misikiti. Wako Waarabu kutoka Saudia, Lebanoni, Syria, wa Misri wanatusalisha vizuri. Wako wazungu wanasilimu, makanisa yananunuliwa kwa misikiti. Sasa hao mnaoita makafiri wanawapa himaya Waislamu wenzetu wanaishi, wanafanya harakati za dini na wao wanaiona haki wanaifuata. Sisi tumebaki kuambia tu watu makafiri. Haya, wewe Muislamu umefanya lipi? Hao Waislamu wako kwa wenzetu wanapata nguvu kutokana na wale wasiokuwa Waislamu. Sisi tumebaki mambo ya kishirikina, chuki, husuda, uchoyo, lakini Waislamu wenzetu wanaokwenda kule wanakuwa Waislamu kweli kweli, wenye msimamo na dini na wanatusaidia Afrika kuliko Waislamu tulioko Afrika. Mimi niwaombee sana Waislamu, narudia tena na tena, Waislamu walioko Ulaya, Mungu azidi kuwapa nguvu inshallah, waitangaze dini Ulaya na Afrika na duniani kote, watu waijue haki waifate. Niwashukuru Waislamu walioko Omani, waitangaze dini ya Mungu, na niwaambie wa Omani, sasa hivi hebu kwenye misikiti mijini msimamisheni. Mnajenga sana misikiti, lengo lenu ni zuri. Mimi nawaelezeni ukweli, nendeni vijijini mkajenge misikiti kama kweli mpo kwa ajili ya Mungu, na ninaamini mpo kwa ajili ya Mungu. Lakini watu wanaokuelekezeni kupeleka misaada hawako sawa. Misaada inahitajika vijijini. Mwezi huu wa Ramadhani tunakwenda, kuna vijiji huko nimekwenda mimi nimekuta mtu anakubali kuacha dini kwa kupewa suruali tu jinsi moja. Makanzu watu wanayo huko, wako Arabuni, Wako Ulaya mamitumba, tumeni, tutapokea. Tuna taasisi za dini zimesajiliwa. Msifikiri tumekurupuka, tunazo taasisi za dini zimesajiliwa. Tumeni hiyo mitumba, tutawapelekea Waislamu wenzetu ya kanzu, mabaibui, vilemba, mtume majinzi, mashati. Huu ndio wema, mtu asikudanganyeni Waislamu wa Ulaya na Waislamu walioko Omani. Fanyeni hizi kanzu Omani ni nyingi, mimi nimekwenda makontena na makontena. Watumieni, leteni tuwapelekee. Huu ndio wema, tukanusuru Waislamu. Misikiti kwa mijini imetosha. Hata haijai kwanza, tukuelezeni ukweli, misikiti haijai. Jengeni shule. Na hizi shule zilizoko Tanzania sio shule, ni biashara. Nakwambieni kila siku, waongo. Hakuna shule hata moja ya Kiislamu. Shule zote ni za Waislamu, lakini hao Waislamu wanafanywa usanii, wanatapeliwa, gharama kubwa, majengo hawakujenga wao. Kuna shule iko hapa Magomeni sitaji. Majengo alijenga mama mmoja Mwarabu Shahati kutoka falme za Kiarabu. Kajenga yeye, Waislamu wasome maskini. Kaangalie bei inavyopigwa. Ukiwamuuliza unaochaji Waislamu namna hiyo, ulijenga wewe lijengo? Oh, mishahara walimu. Nimetembea shule zote Dar es Salaam nzima, hakuna mwalimu anayelipwa shilingi 700,000. Wallahi namkabidhi Mwenyezi Mungu, na leo ni Ijumaa. Tembeeni muangalie, msiseme naamsha fitina. Waongo wanawadhulumu walimu. Walimu wanakaa miezi mitatu bila kulipwa, vijana wa Kiislamu wanahitaji kula na kunywa, wana familia, wana wazazi, wengine wameoa wanawake na watoto. Miezi mitatu mtu anakaa mpaka minne alipwi. Akisema na tutakufukuza kazi. Sasa ndio iwe kafara, ndio iwe dini hiyo. Na huyo anayefanya Muislamu anamfanyia Muislamu mwenzake. Ndio dini imesema hivyo. Na Mtume anasema mtu anapofanya kazi alipwe kabla ya jasho lake halijakauka. Sio dhuluma hii. Na wanasali hawa wanakimbilia hija, wengine wako umra. Hawa ni wezi kama wezi wengine. Tunawakanya waache, hatuwataji majina, lakini popote tunapofika ujumbe waache mara moja, wasiwadanganyeni. Hakuna shule ya Kiislamu Tanzania, uongo. Ila ziko biashara zinafanywa na Waislamu kuwahadaa Waislamu. Haiwezi. Mimi hata ushahidi popote natoa hata mkinito kwenye vikao. Shule zote uongo mtupu. Haiwezi kuwa shule unamtoza mtoto wa Kiislamu unamwambia alipe milioni 1. Haya milioni 1, mimi na watoto watatu nataka wasome secondary school ya Kiislamu, milioni 1. Tena hiyo day sio boarding. Na watoto watatu milioni 3 kwa mwaka nitaipata wapi? Mimi nauza mahindi, nachoma mahindi, napika kahawa, biashara zangu ni jua kali tu za kichovu, nitapata wapi milioni 3? Na ukiangalia shule nyingi za Kiislamu watoto wanaosoma ni watoto wale wa matajiri. Matajiri wale wa Kiislamu ndio wanaenda kuwekeza pale. Haya, Uislamu uko wapi? Uislamu uko wapi? Kwa mimi ni waombe Waislamu mlioko Ulaya, kama kweli mnafanya mambo kwa ajili ya Mungu, na naamini Waislamu wa Ulaya na Omani lengo lenu ni zuri kutafuta ufalme wa Mungu, lakini watu walioko Afrika wanakuvurugieni. Tafuteni watu wa kweli, sisemi mimi Mwaipopo tu, wako watu wa kweli. Zijengwe shule za kusoma watoto wenye vipaji, wasomeshwe dini secular. Mtoto akimaliza form 4 hiyo shule, basi awe na uwezo wa kusoma Qur'ani yote na kuitafsiri na lugha ya Kiarabu na kusoma masomo mengine ya Kizungu. Akienda 5 na 6, anamaliza form 6, awe na uwezo wa kumaliza elimu ya thanawi, au amalize na thanawi hapo hapo. Kamaliza form 6 ya dini na form 6 ya kisekula, kama ile shule ya Bugembe pale Kampala, Uganda. Akitoka hapo mtoto ana graduate dini, anaweza ka graduate dunia. Anakuwa na IQ kubwa ya kuchanganua mambo ya kidunia, ya akhera yake na dunia yake. Huu ndio ukweli, tusidanganye Waislamu. Na Mufti juzi amesema haya mambo kwamba watu acheni ujinga. Mtu umestaafu kwa serikalini, umeiba iba, unakimbilia msikitini kuleta fitna. Why? Kwa hiyo mimi niwashukuru sana Waislamu wa nje sana sana kuliko sana. I'm telling you. Nikushukuruni sana. Niishie hapa niseme Mungu akubarikini, akufanyieni kila la kheri inshallah, kuondoleeni matatizo. Lakini nikutakie mchana mwema, usiku mwema popote ulipo, Ulaya, Afrika na duniani. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.